Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Naam, karibu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya Tanganyika TV. Ni kwa mara nyingine tena katika siku ya leo nakuja kukuletea habari. Nitakwenda kukutanisha na kijana ambaye ni maarufu sana hapa kambini Nyarugusu kwa kipaji cha uchoraji. Kiukweli ni kijana ambaye bado ni mdogo sana, lakini kipaji chake cha uchoraji ni cha ajabu sana. Hivyo kwa siku ya leo nitakwenda kukutanisha naye kuweza kupata mawili matatu, na yeye atakwenda kutueleza ni kwa vipi aliweza kufanikiwa kuweza kuwa na hicho kipaji cha kuweza kuchora na kuweza kuchora vitu vikubwa zaidi. Mimi ni Sabato Yoya na nyuma ya kamera nipo na Rojo Rojo. Okay, kwa majina unafahamika kama nani?
Kwa majina nafahamika kama Painter Artist, ila la kuzaliwa naitwa Abomba.
Okay, moja kwa moja tunajielekeza kwenye swala lako la kipaji chako cha uchoraji. Ni kwa vipi ulifahamu kuchora?
Kuchora.
Naam.
Imetokea tu nikaanza kuchora.
Ulikuwa na umri gani ulipoanza kuchora kabisa?
Kuchora, siwezi kukumbuka. Ila nakumbuka mwaka ambao nilianza kuchora ya.
Watazamaji wetu labda wanaweza wakatamani kuweza kufahamu ikiwa ilikuwa ni mwaka gani ambao wewe ulianza kuchora ili waweze kuelewa kwamba kipaji chako kilianza mwaka gani.
Kwa sababu katika kuchora yani vipindi vinatofautiana na kazi zinatofautiana. Ila rangi za mafuta nilianza mwaka 2020. Na kwenye penseli nilianza mwaka 2015 hadi 19. Mwaka 2020 nikaanza kutumikisha rangi za mafuta.
Okay, hivi ni kitu gani ambacho umeshawahi kukifanya kikashtua watu wakasema kwamba kiukweli huyu kijana ana kipaji cha kuchora?
Zipo nyingi tu.
Labda tutajie baadhi ya vitu tu vitatu ambavyo umeshawahi kuvifanya watu wakasema kwamba kijana huyu kiukweli ana kipaji.
Yaani hapo sasa siwezi kujua. Kwa maana picha ni nyingi ambazo zinastua watu kabisa ya.
Ndiyo, ni kweli picha zipo nyingi, labda unaweza kutuambia tu kwamba nimeshawahi kuchora kitu fulani na hiki na hiki, watu wakanikubali wakasema kwamba kiukweli kijana huyu ana kipaji. Hilo tu ambalo tunalihitaji hilo.
Sasa hapo ingekuwepo labda nina simu yangu ambayo ina zile picha ningewaonyesha, lakini kwa hapa sina hizo picha ningewaonyesha kweli.
Okay, kwa hivi tokea mwaka ulivyotuambia kwamba ulianza kuchora mpaka sasa hivi ni takriban miaka mingapi?
Nikizani mitatu.
Kuhusiana na swala zima kabisa, mtu anaweza akaja ukamchorea picha ukapata kipato chochote kama vile akakulipa shilingi kadhaa ama akakupa kitu chochote tu, imeshawahi kutokea?
Hiyo imeshawahi kutokea, ila sio humu. Ni Nyarugusu kijiji hapo. Nilifanya kazi moja Ikawa ndio hivyo.
Ilikuwaje watu wa Nyarugusu kijijini waweze kufahamu kwamba wewe una kipaji cha uchoraji?
Kuna mtu ambaye ameniconnect na jamaa huko na Nyarugusu kijiji. Yeah, yani kuna mtu ambaye wamezoeana na mtu wa huko.
Ndio.
Akawa ameniunganisha na huyo jamaa, tukawa tumefahamiana. Ikawa ndio hivyo, tukawa tumefanya kazi, akawa au basi.
Okay, na baada ya wewe kufanya hilo tukio huko Nyarugusu kijijini, watu wa huko walichukuliaje?
Walichukulia fresh tu, walichukulia fresh kabisa. Na wengine wakawa wameniomba namba zao, wakiwa nani connection zao zikiwa vizuri watanitikisa kabisa.
Hivi kwa picha moja mtu akija akisema kwamba naomba uweze kunichorea kitu fulani, huwa unamsaidia kwa shilingi ngapi?
Picha zinatofautiana sasa.
Ndio.
Yeah. Kuna picha za penseli na za mafuta. Na hapo kwenye hizo rangi za mafuta zinatofautiana na hali ya kambi yenyewe jinsi ilivyo yani. Nakuwa ndio hivyo.
Kufuatana na hali ya kambi kwa sasa, hiyo ya penseli inachukua kama vile shilingi, gharama ya shilingi ngapi?
Hiyo ya penseli.
Ndio.
Hiyo ya penseli kwa yani ninafanyizia kwa 7,000.
Okay, na hivi kwa siku una uwezo wa kuchonga picha ngapi?
Za kwenye penseli. Yani ni picha moja, yani haiwezi kamalizika hata hiyo siku moja. Kama siku mbili tatu hivi ya picha itakuwa imeshakamilika.
Okay, hivi ni vifaa gani ambavyo unavitumia katika uchoraji wako?
Natumikisha na yani nauza penseli za kiwanda cha Drawing Pencil ndio zinatumikisha.
Okay, hivi una uwezo wa kuweza kumfundisha mtu mwingine ambaye hajui kabisa chochote kuhusiana na swala zima la uchoraji, ukamfundisha wewe na yeye akaweza kujua vizuri namna ya kuchora?
Yeah, inawezekana. Inawezekana. Naweza nikafundisha. Na nafundisha kweli. Nafundisha.
Ni watu wangapi ambao umeshawahi kuwafundisha na wao kwa sasa wanafanya vizuri?
Ni watatu.
Okay, na vipi kuhusiana na swala zima la kuweza kumchora mtu? Una uwezo wa kuweza kumchora mtu na akatoka kama alivyo?
Yeah, inawezekana. Na ipo kweli, unachora picha ninatokelezea vile vile kabisa.
Kuna mtu ambaye umeshawahi kumchora akiwa vile vile na picha yake ikatoka vile vile ambayo umeichora wewe?
Ndio. Inatokea.
Okay, na kuhusiana na swala zima la vifaa, ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo kuhusiana na changamoto za vifaa, swala zima lote kama hilo? Ni kitu gani ambacho unakutana nacho kama vile changamoto?
Changamoto kwenye vifaa.
Ndio.
Changamoto moja hapo ni vifaa ambavyo natumikisha havionekani humu kambini. Sasa kuna kazi emergency zinatokea, na kwa kupata hiyo mzigo hivyo, yani naomba sana, kusubiria sana, inakuwa ndio hivyo. Vifaa vyenyewe vinatokea Dar es Salaam ambao natumikisha. Changamoto zinatokea hizo, utakuta kuna location fulani wasanii wanahitaji picha zao, yani aonekane anachora. Sasa wakati anachora, ananitumia hiyo picha, mimi nakuwa sina hivyo vifaa, unaona? Vifaa bado navisubiri huko nani Dar es Salaam, inakuwa na wakati vitu vyao vipo haraka haraka, unaona? Ndio nawaambia yani hapa hivi bado sijaingiza vifaa, kwa hiyo tafuteni mwingine. Na sidhani humu kambini kwenye drawing pencil sijui mtu ambaye anatumia hizo penseli.
Na vipi kuhusiana na swala zima la udhamini wako, unatoa wapi pesa za kuweza kununua vifaa kama hivyo?
Mimi sina mdhamini. Yani tunaweza tukasema kiufupi mdhamini ni wazazi wangu tu, hapo ndo pale ambapo nafikia kikomo wananisaidia. Yeah.
Asante sana ndugu mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu vya Tanganyika TV. Kama ulivyosikia ndivyo ilivyo kabisa. Tumekuwa tukihojiana na kijana huyu ambaye ni kijana mdogo sana, lakini kipaji chake ni cha kipekee sana, na kwa sasa amekuwa ni mwalimu, maana ameshawafundisha watu watatu, na unachokiona mbele ya skrini yako, hiyo ndiyo kazi yake ambayo anaendelea kuifanya kila siku, ila bado tu anaendelea kuomba sapoti kwa watu, kwa maana bado uwezo wake upo chini kuweza kupata vifaa na mambo mengine kama jinsi alivyodai. Kwa hiyo hiyo ndiyo habari ya siku ya leo kuhusiana na kijana wetu ambaye ni mchoraji wa hapa kambini Nyarugusu.
Anayekutolea habari ni Sabato Yoya na nyuma ya kamera nipo na Pelo Rojorojo.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.